Hello guys, ni Voka wa Bungoma. And my channel ni Voka wa Bungoma. So manze, leo niko na cameraman na ako na siri fulani, ako na siri fulani. So nataka leo nipike na yeye story manze, hata pia nyinyi wenye mtawatch video tuweze kudiscuss ama tuweze kuchunguza ama tuweze kupata ukweli wa hii jina inaitwa Freemason. Hii Freemason tunajua any president lazima ajoin Freemasons. So cameraman, hebu nieleze story kuhusu hii Freemason.
Naam, jina Freemason ni jina ambalo limebuniwa kuku
Cameraman, ongeza sauti. Freemason.
Jina Freemason ni jina ambalo limebuniwa kwa sababu ya mambo na mashetani, ni jina la kimashetani, mashetani Ama wale mnaita majini.
Mashetani.
Freemason ni huwa inapeana nembo fulani. Kwa mfano wewe umejoin huko, unasema kwamba unataka kukua nini. Hii jina Freemason ina wale watu ambao wako Freemason wanaamini kwamba kila kitu huwa inatoka chini ikipanda juu polepole. Kwa mfano unataka kuwa mwanabiashara, unaweza kuwa tu mtu wa kuchunga mbuzi na ukijoin Freemason kuna nembo ambayo watakupatia. Tunaweza hata unaweza sema wanaweza kupea kitu kama hii jack, ka jack tu kama hiyo jack hiyo yenye umeshika hiyo, ikuwe kama nembo yako. Utaanza tu kuwa mwanabiashara kidogo, unauza kangumu nini na nini, unashtukia wewe ndio the most billionaire. Na hii Freemason, kulingana na utafiti wangu ambao nimefanya, Freemason inajoiniwa na watu ambao ni wanataka kukua vigogo, vinara, viongozi wakuu Kama president, naibu wa president.
Kama president.
Kulingana na historia ya kwamba tukifuatilia Kenya tunapata kwamba Daniel Toroitich arap Moi alikuwa Freemason na katika uongozi wake alifaulu kumwingiza huyu kijana kwa jina William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amekuwa Freemason lakini chini ya maji. Tukakuja tukakuwa na president Honorable Mwai Kibaki, pia aliweza kujoin Freemason.
PNU ama ilikuwa chama gani ya huko?
Chama ndo tu, wewe usifuatie mambo ya chama, lakini alijoin Freemason.
Freemason.
Bado chini ya uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta bado amekuwa Freemason. Sasa saa hii William Samoei Ruto ambaye aliingizwa na Daniel Toroitich arap Moi pia sasa ako Freemason. Na jambo ambalo limeshtua juzi sana ni kwamba pia Queen Elizabeth marehemu aliyetuaga pia inasemekana kwamba alikuwa Freemason. Na ukifuatilia story yake ya kwamba ilikuwa yeye akienda sherehe mahali popote na aone umevaa kitu ya kumetameta kama kiatu, tuseme akiwa hapo anaweza jiona hapo, angeweza kurudi nyuma haraka sana, hatakangi kujiona kwa kioo. Freemason inasema kwamba kulingana na wao wanajiamini kwamba haufai kujiona, heri mtu akuone. So hii Freemason kulingana na mimi inaonyesha kwamba huwezi ukakuwa kiongozi ama huwezi ukafaulu kuwa kiongozi kama hujaenda huko. So hii Freemason tuseme ni kitu ambacho imetawala ulimwengu, Ulimwengu mzima, na tunaitegemea kwa sababu unajua Freemason furaha yao, tuseme shida imeanguka kwa nchi, vita, wao wanafurahia.
Ulimwengu mzima.
Tuseme kwa juzi tumekuwa na janga la corona, wanapopeana usaidizi wao kukuja Wao wanapeana usaidizi, tuseme wanaweza toa pesa wanawapatia nyinyi mjisaidie nayo, lakini katika hiyo kusafa kwenu ndio sasa wao wanapata furaha, kwa sababu kuna wale watu watakufa, na unajua ni watu ambao wana deal na mambo na damu.
Sacrifice. Na ni yenyewe unaonanga kwa mfano mwezi wa nane accident zinakuanga mingi.
Mingi sana.
Kuja Disemba watu wanakufa wengi. Kumbe ndo inakuanga hii maneno, kumbe kuna watu wanakulia.
Yes, so hivyo ndo kitu Freemason inamaanisha, na Freemason inaweza jenga mtu yoyote kutoka chini Chini akakuja akakuwa the most billionaire.
Mpaka juu.
Inaweza kukutoa hata wewe mahali ulipo na ukakuja ukakuwa president.
Hata saa hizi mimi naweza ingia Freemason ama mimi bado?
Unaweza, inategemea na imani yako. Bora ukiingia huko uamini kwamba kila kitu inatokea chini ikipanda. So hata kama unataka kukua nani, uanzie chini. Unaona hata kama kwa mfano William Samoei Ruto alipewa nembo ya wheelbarrow. Wheelbarrow inamaanisha kwamba ni kazi ya mjengo, kazi mzito. Unaanzia chini ukipanda.
Ukipanda.
Hata nyumba pia unaanzia msingi chini ukipanda. Ndio.
Okay. So cameraman, nimeshukuru. Hapo mimi mwenyewe sina la ziada. Nimeshukuru sana pia nimefurahia. Kumbe kamera wangu, cameraman, kumbe unakuanga na siri bana. Hii siri umeifichua leo.
Ndio, na pia watazamaji wako ambao huwa wanakufuatilia, ama mashabiki wako huwa wanakufuatilia, anawaomba sana waweze kusubscribe kwa sababu na kulike, kwa sababu kufanya hivyo, kusubscribe na kucomment na kulike, pia wanakupatia booster, wanakupatia morale ya kuendelea kuwapatia those videos ambazo zitawafanya pia wasiboeke sana, wazidi kukufuatilia fuatilia na kujua mambo ambayo tuko nayo na ni siri. At least watakuja wakifuatilia zile video zako, watakuja kupata one of the secrets tumeiweka kwa zile video.
Okay, sawa, nashukuru.
Nashukuru.